Si Wanyantuzu kabisa huko ndo wanapokaa.
Unayepigwa, unayenyimwa unyumba, nenda karipoti kituo cha polisi. Yaani Momo au mbaba leo mnaenda kituo cha polisi, aidha Kawe au Mtongani hapo, sema jana mimi bila bila.
Uchague mojawapo, kupigwa ama kunyimwa unyumba.
Hayo yote ni ukatili. Yeah.
Ukatili huo.
Hujaambiwa uchague, hayo yote ni ukatili. Kwa yule ambaye anapigwa ameambiwa karipoti polisi. Kwa yule ambaye ananyimwa unyumba ameambiwa karipoti polisi.
Pia akaripoti.
Lakini Adela, mimi nakwambia kabisa kwa mfano kwa mjini pia watu wanaona tu aibu kuzungumza. Watu wananyanyasika sana kwenye ndoa kwa kunyimwa unyumba.
Yaani mimi nikwambia kitu kimoja, unajua ukiona mpaka jambo Mungu mwenyewe ameliwekea mkazo, huyo ni jambo ambalo nilipo sana hilo.
Kimjini mjini hapa.
Mfano katika ndoa, mwanamke unapomnyima mume wako unyumba unalaaniwa.
Ndio.
Hebu angalia neno laana, Unalaaniwa.
Tueleze vizuri.
Kwamba ni kisheria natakiwa mwanamke wewe ndio uwe wa kwanza kuuliza kwanza. Vipi baba Adela, uniulize mpenzi wangu Ricardo, unanihitaji? Bana mimi leo, yani mimi mwenyewe nikamwambia leo si leo mimi sikuhitaji.
Yaani wewe ndio uchague, yani mume ndio achague.
Lakini mwanamke ni chombo cha starehe kwa mwanamume. Yaani anatakiwa kila wakati, kila wasaa mwanamume anapohitaji basi umpe.
Bucket. Bucket. Bucket.